Kwa hakika, maonyesho haya yamekuwa jukwaa muhimu linalowezesha wadau mbalimbali wa biashara kukutana, kubadilishana uzoefu na kutafuta masoko ya bidhaa na huduma zinazozalishwa. Nimeelezwa kuwa katika maonyesho haya ya mwaka huu zaidi ya kampuni 3500 zimeshiriki, ambapo kati ya hizo 267 ni kampuni za nje ya nchi kutoka nchi 17. Ni dhahiri kuwa hii ni hatua kubwa kwa nchi yetu, hususan wakati huu tunapojiimarisha kiuchumi, kuhakikisha tunajifunza na kupata teknolojia mpya na kuongeza ukuaji wa biashara kwa bidhaa mbalimbali kwa kutumia malighafi na rasilimali za ndani ya nchi kama vile mazao ya kilimo, uvuvi, misitu, madini, nishati ya gesi na makaa ya mawe. Ni matumaini yangu kuwa washiriki mmetumia vizuri fursa ya maonyesho ya mwaka huu katika kukuza mahusiano ya kibiashara kati yenu pamoja na wageni walioshiriki maonyesho haya. Naamini matokeo ya juhudi zenu yataendelea kuonekana zaidi katika biashara, ongezeko la ajira hususan kwa vijana na wanawake, na mapato zaidi kwa wafanyabiashara na serikali kwa ujumla. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, maonyesho ya mwaka huu yamekwenda sambamba na dhamira ya serikali zetu zote mbili kufungua nchi katika masoko mbalimbali pamoja na kuvutia uwekezaji. Nimejulishwa kuwa kulikuwa na programu mbalimbali zilizoratibiwa kwa lengo la kuendesha mijadala, kutoa elimu na kutangaza bidhaa na huduma za Tanzania ili kuongeza uelewa na wigo wa masoko ya bidhaa na huduma zetu. Programu hizo ni pamoja na zile za TEHAMA, nishati na gesi, madini, viwanda, sekta ya utalii na uchumi wa bluu. Kadhalika, nimearifiwa kuwa zilikuwepo programu za siku maalum ya nchi za China, Iran na India, ikiwa ni ishara ya kutambua umuhimu wa diplomasia ya uchumi katika ukuzaji wa biashara baina ya mataifa yetu. Nimefurahi kusikia kwamba kulikuwa na siku maalum ya Zanzibar ambayo si tu ilichangamsha sana maonyesho haya, bali pia iliweza kutoa fursa ya kuitangaza Zanzibar. Naamini tutaendelea kunufaika na fursa zaidi za kibiashara kwa mahusiano haya mazuri yanayojengwa na serikali kupitia TanTrade na wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Wito wangu kwa wazalishaji wetu na wafanyabiashara kuendelea kufanya biashara zenye tija, hasa za kuhudumia mahitaji ya bidhaa, yaani orders tunazopokea kwa hali ya uaminifu mkubwa na kuzalisha bidhaa zenye viwango na ubora unaohitajika. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, sote tunafahamu jinsi masoko yetu yalivyokuwa na ushindani mkubwa, hasa katika kipindi hiki ambacho tumeingia katika eneo la soko huru la Afrika, yaani Africa Continental Free Trade Area. Hivi sasa wigo wa masoko umepanuka sana na kutoa fursa ya kufanya biashara na nchi za bara la Afrika lenye jumuiya 8 za ushirikiano wa kibiashara na nchi 54. Habari njema ni kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi 8 za mwanzo zilizoridhia na kuanza kufanya biashara, ambapo mwaka huu 2023 tayari tumeshapeleka kahawa yetu nchini Algeria na tunategemea mtaendelea kuchangamkia fursa hizi zilizojitokeza. Na wasihi wa Tanzania wenzangu, tutumie fursa hizi kupata masoko ya bidhaa zetu katika maeneo ambayo tunanufaika nayo, yakiwemo ya nchi za SADC, East African Community na hii ya Africa Continental Free Trade Area. Na wasihi TanTrade ihakikishe inaendelea kufanya tafiti za uhakika za masoko mapya ya bidhaa zetu na kutoa taarifa hizo kwa wafanya biashara wetu. Aidha, natoa rai kwa wadau wote kuongeza uzalishaji wa bidhaa ambazo zinahitajika sana katika masoko ya ndani na nje ya nchi, mfano sukari, mafuta ya kula, unga wa ngano na bidhaa za ujenzi ikiwemo saruji, ili kujitosheleza kwa matumizi ya ndani na ziada tuuze nje ya nchi. Natumia fursa hii kuziomba taasisi zetu nyingine zinazosimamia biashara kuhakikisha zinaondoa urasimu na kuwezesha biashara zaidi. Kwenye hili tutahakikisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunashirikiana katika kuhamasisha ukuaji wa biashara na uwekezaji kwa kufanya Kufanyia kazi maoni ya wafanyabiashara nchini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunayo dhamira ya dhati ya kuboresha zaidi mazingira ya biashara nchini kwa kuwezesha taasisi za serikali kuwa na mifumo inayosomana inayoweza kupunguza gharama za biashara zisizo za lazima na kuondoa utitiri wa tozo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, namalizia hotuba yangu kwa kuwakaribisha tena nyote kushiriki maonyesho yajayo ya 48 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam yatakayofanyika katika mwaka wa 2024.